DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi John Wanyonyi. Umoja wa Mataifa umesema mauaji ya wahudumu wa afya huko Gaza yanazusha wasiwasi wa uhalifu wa kivita. Nchi wa wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO waahidi kuongeza matumizi yao ya ulinzi. Na upinzani nchini Burundi watahadharisha kuwa uhaba wa mafuta utaathiri uchaguzi ujao wa bunge nchini humo. Habari kamili. Geneva. Kamishona mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa amesema kitendo cha kushambulia gari la kubeba wagonjwa huko Gaza kinazusha wasiwasi juu ya matendo ya uhalifu wa kivita unaofanywa na jeshi la Israel. Volker Turk amesema mbele ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Kimataifa kuwa ameshtushwa na mauaji ya hivi karibuni ya wahudumu wa afya 15 na wafanyikazi wa mashirika ya kibinadamu ambao miili yao ilikutwa katika kaburi la pamoja karibu na mji wa kusini wa Gaza wa Rafah. Turk ametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina, huru na haraka kuhusu tukio hilo la Machi 23 ambalo maafisa wa Israel walishambulia gari la kubeba wagonjwa wakidai kuwa walikuwa wakilenga magaidi. Brussels. Mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanakutana tena leo mjini Brussels, Ubelgiji, katika siku ya pili na ya mwisho ya mkutano wao unaojikita katika kuimarisha na kuongeza matumizi yao ya ulinzi pamoja na mshikamano kwa Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte ametoa wito kwa nchi za wanachama kuongeza matumizi yao ya ulinzi hadi asilimia 3 ya pato la taifa, wakati rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akitaka kiwango hicho kufikia asilimia 5, uamuzi ambao unatarajiwa kujadiliwa kwa kina katika mkutano wa kilele wa muungano huo unaotarajiwa kufanyika mwezi Juni nchini Uholanzi. Bujumbura. Muungano wa vyama vya upinzani nchini Burundi umetahadharisha kwamba uhaba wa mafuta unaokabili nchi hiyo utaathiri uchaguzi ujao wa bunge unaotarajiwa kufanyika mnamo Juni 5 mwaka huu. Muungano huo unaofahamika kama Burundi Baka Wose, yaani Burundi ya wote, umesema katika taarifa yake kwamba uendeshaji wa uchaguzi unatia wasiwasi kwani wagombezi hawawezi kuwafikia wafuasi wao kutokana na ukosefu wa mafuta. Taifa hilo dogo la Afrika Mashariki ambalo linakabiliwa na matatizo ya kiuchumi na linalotegemea uagizaji wa mafuta kutoka nje linashuhudia uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo muhimu kwa zaidi ya miaka 2. Kiongozi wa muungano huo Patrick Nkurunziza amesema Burundi inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na matumizi mabaya ya kutowajibika kwa serikali na usimamizi mbaya wa masuala ya umma. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili DW mjini Bonn. Washington. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Kristalina Georgieva ametahadharisha kwamba ushuru mpya uliotangazwa na Rais Donald Trump kwa bidhaa zinazoingia Marekani unaweza kusababisha hatari kubwa kwa uchumi wa dunia. Bi Georgieva amesema ni muhimu kuepuka vitendo vinavyoweza kudhuru hali ya uchumi duniani. Hatua hiyo ya Marekani imeshusha hofu na ukosoaji mkubwa kote duniani huku nchi kadhaa zikisema kwamba ziko tayari kulipiza kisasi. Trump amesema ushuru huo kwa bidhaa zinazoingia Marekani ni hatua ya kulipiza kile mataifa husika yamekuwa yakiifanyia Marekani kwa muda mrefu na kwamba unalenga kurejesha uzalishaji wa ndani na kulinda ajira za Wamarekani. Seoul. Mahakama ya Katiba ya Korea Kusini inatazamiwa hii leo kuamua hatima ya Rais Yoon Suk Yeol ambaye alisimamishwa kazi na bunge. Mahakama hiyo itaamua iwapo Rais Yoon anapaswa kuondolewa au kurejeshwa mamlakani miezi 4 baada ya kiongozi huyo wa kihafidhina kuitumbukiza nchi hiyo katika mzozo wa kisiasa kufuatia uamuzi wake kutangaza amri ya kijeshi.
Uamuzi huo unasubiriwa kwa hamu na unatarajiwa kutolewa katika kesi itakayopeperushwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa na utahitaji kuungwa mkono na angalau na majaji sita kati ya wanane wa mahakama hiyo. Iwapo mahakama itaamuru Yoon ang'atuliwe, Korea Kusini italazimika kufanya uchaguzi wa rais ndani ya muda wa miezi 2. Na ikiwa mahakama itatupilia mbali madai ya kushtakiwa kwake, kiongozi huyo wa Korea Kusini atarejea mara moja kwenye majukumu yake ya urais. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Mimi ni John Wanyonyi.